Sana, kwa sababu ile sadaka ilikuwa ni ya watoto tupu. Wale watoto tulichokuwa tunakifanya kwa wale watoto ilikuwa tunachukua mtoto, yani tunaona mtoto mzima mzima hivi anavuliwa nguo, tunamvua nguo, tunampaka damu, yani kuna damu fulani tunawapaka wale watoto. Yani kwanza tulikuwa tunakata yani tuna katika sehemu yao ya mikono tunakata, zinatoka damu kidogo, tunapaka katika mapaji yao ya uso, yani kifupi tunaisambaza katika mwili wao mzima, yani kuanzia paji la uso mpaka kwenye vidole. Sawa, tunapakaza zile damu. Alafu kutoka hapo sasa wale watoto tunawabanika. Kuna limoto likubwa tumeliwasha, unajua moto mkubwa. Wale watoto sasa tunawabanika. Kama unavyoona kuku wanavyobanikwa, ndio watoto tulikuwa tunawabanika sisi hivyo, watoto tunawabanika. Wale watoto tunavyowabanika, yale mafuta sasa, maana ule moto tulikuwa yani sisi tulikuwa tuna teknolojia yetu kama unavyoona wanasayansi, yani katika mamovie wanavyoonyesha, sijui kama wana mirija fulani kama tulivyotumia kunyonyeshea wale watoto, kwa sababu tulitengeneza mitambo tukawa tunanyonyeshea wale watoto wote kwa pamoja, na ndo tulipotengeneza mtambo ambao tulikuwa tunanyonya mafuta wale watoto, yanaingia katika chombo chetu special kwa ajili ya yani maana mafuta yao sisi yanatupa nguvu. Kwa hiyo tukatengeneza chombo special kwa ajili ya kunyonyea mafuta yao wale watoto, yanafika katika kile chombo chetu, sisi ndo tunayahifadhi. Basi tulikuwa tunabanika watoto kama kuku. Yani unajua tulikuwa tunafanya ukatili wa kutisha. Tunamchukua mtu, yani tunawapanga, yani bwana, tunawapanga katika wavu wetu special. Watoto tuna moto lile linawaka lipu lipu, tunawaingiza pale kama tunavyokoka mkate. Tunawaweka wale watoto mule. Tunavyowaweka mafuta yanatoka chini, yanagema katika njia zetu, yanaingia katika chombo chetu. Tukafanya hivyo kwa wale watoto ambao watakaotumika na watu wa kawaida. Sasa ilipofika zamu ya watoto wa viongozi, wale watoto ambao ni special kwa ajili ya mafuta yao, kwa ajili ya mafuta special kwa ajili ya viongozi. Wale sasa ndo yani wale ndo tuliwafanyia ukatili wa kutisha sana. Unajua mtu ukifa kwa, yani mtu kaja kakuchoma kisu au kakupiga bunduki ya moyo pap, umekufa. So unapoteza yani unakuwa yani sijajua maumivu yake, lakini kwa jinsi sisi binadamu tunavyoona, unaona mtu amekufa faster. Lakini sasa wale watoto wa raundi ya pili, ule moto kwanza tuliupunguza. Sawa, tukaupunguza ukawa kama unavyoona binadamu wanavyochoma nyama, kwa moto ukiwa mkali wanakuwa wanatoka mafuta mengi mengi, yani yana nini, yanamwagika haraka haraka na nyama inakauka. Lakini sasa wale watoto, yani wale watoto wale ambao mafuta yao tulikuwa tunahitaji sisi viongozi, yani tukaupunguza moto. Wale watoto walikuwa wanateketea, unajua wanateketea kidogo kidogo, yani tunawanyonya mafuta kidogo kidogo, yani sijui hata nielezee vipi, ni ukatili na unyama na ushenzi ambao tulikuwa tunaufanya katika ile jamii, ambao kwa kipindi kile nilikuwa naona nipo sahihi na nilikuwa yani najiona sasa, yani nipo, unajua mtu ukishakuwa katika mazingira tofauti, nilikuwa najua nipo sahihi. Moto tumeupunguza moto, tunanyonya mafuta yao kidogo kidogo, watoto tumewanyonya mafuta yao kidogo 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 kidogo, wanateketea kwa yani sasa wale, maana watoto wa mwanzo walikuwa wapigi kelele, lakini watoto wa raundi ya pili walikuwa wanapiga kelele, yani unasikia kabisa wanalia nga nga, wanavolia zile sauti za wale watoto sasa ndo zinakuwa kama yani unavyomsikia Diamond anaimba ngoja ni enjoy kili ki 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 ki. Sasa ndo sisi zile sauti za wale watoto tunazisikia hivyo, yani zinatubembeleza, tuna enjoy yani za wale watoto, yani sauti zao wanavyoteketea pale nga nga. Sisi kwetu katika masikio yetu tunasikia zinatuimbia miziki ya kutufurahisha. Basi tukaendelea na ile tukio, wale watoto wakawa wamenini, tumewagema mafuta watoto wote, tumewagema mafuta, yani kuanzia wale wa kawaida mpaka wale wa viongozi, yani na wa viongozi ndo kama ninavyokuambia kwa tumewateketeza kwa yani kinyama. Sawa, tumewateketeza kinyama kwa sababu moto tuliupunguza, afu tukana yani wanakufa kidogo kidogo, yani wanakufa kidogo kidogo.
Na siku hiyo ndo siku ambayo, kwa sababu si nyama tulikuwa tunakula nyama mbichi, yani tukiwa tunakula nyama hivi mioyo nini, tulikuwa tunakula nyama mbichi. Lakini siku hiyo wale watoto tuliowabanika sisi hapa viongozi, nyama zao tulizila. Sawa, nyama za wale watoto tulizila, yani siku hiyo tulikula watoto. Na nakumbuka katika kipindi hicho, kipindi tunafanya matukio hayo, kulikuwa na vifo vingi vya watoto. Maana kuna kipindi nilikuwa na, yani maana kila nilichokuwa nakifanya, yule jirani yangu akanambia, yani usione labda unafanya ukajua labda tunaishi dunia tofauti, hapana. Ila sisi tunaishi katika mazingira tofauti katika dunia hii moja. Kwa sababu angalia hospitali, angalia katika vijiji, angalia wapi matangazo, vifo vya watoto, sijui nini, vifo vimekuwa vingi vya watoto, lakini vile vifo walikuwa hawajui vinatokana na nini. Sawa, vile vifo walikuwa hawajui vinatokana na nini, lakini wasababishaji tulikuwa ni sisi. Tulikuwa ni sisi tunachukua wale watoto, tunafanyia vitendo vya ajabu. Kama hivyo vya kuwagema mafuta. Sio vitendo vya ajabu, yani kwetu sisi ilikuwa ni kama ndo mila na tamaduni zetu, kama unavyoamka asubuhi kusema utapiga mswaki, utakunywa chai, mchana utakula ugali, jioni utakula ubwabwa, ndo sisi ilikuwa ndo tamaduni zetu. Basi tukaendelea na ule unyama, hiyo siku ya sherehe tukafanya sherehe yetu, tukala nyama, tukala nini, damu zile za wale viongozi wengine, tukafanya yani ni ukatili yani. Sasa katika ile sherehe kulikuwa na wengine nao walikuwa wanahitajika wapandishwe vyeo. Kulikuwa na vijana wengine walikuwa wanahitajika wapandishwe vyeo. Sasa katika kupandishwa vyeo mimi kuna wale vijana ambao nilikuwa nawafahamu katika mtaa wangu, ambao nilikuta kwa jirani zangu kule. Nikaomba katika vijana wa kupandishwa vyeo, nikaomba na wale vijana wenzangu wale wapandishwe vyeo. Sawa. Nilikuwa naomba wapandishwe vyeo. Basi katika kupandishwa vyeo na mimi nikaomba pale wale vijana wa mtaani kwetu na wao wapandishwe vyeo. Katika kuomba kupandishwa vyeo wakaniambia, na unataka wapandishwe vyeo? Haina shida. Haina shida. Mbona jambo jepesi na linawezekana, ni rahisi. Nikasema basi nashukuru. Nikachukua labda urahisi ule urahisi anaosemea, labda urahisi ya kusema watapandishwa tu vyeo, hamna masharti, hamna nini. Sasa akatoka kiongozi akaniambiaje, hao wanataka wapandishwe vyeo. Sawa, watapanda vyeo lakini kuna masharti. Katika hayo masharti, kwanza wazazi wao na watu wafanye misukule. Yaani wazazi wao wale marafiki zangu ambao nilikuwa nafahamiana nao mtaani wanatakiwa wawe misukule. Sawa. Alafu na mimi sasa nikapewa sharti mimi kama mimi, kwa sababu asikwambie mtu yani ile jamii niliokuwa nao au wachawi wana, yani lazima na wewe mwenyewe pia utoe sadaka au ufanye kitu cha mateso au yani uwe na wewe kama unavyowanyanyasa watu baki na katika familia yako nao ufanye vile vile. Kwa sababu mimi nilikuwa napewa uhuru, kuna muda napewa uhuru, naenda nyumbani naangalia maisha naishi nyumbani nini nini, ndugu zangu jamaa, si unajua. Basi wakanipa masharti nitoe, yani nitoe sadaka au nifanye manyanyaso, yani mawili, yani nitakuwa nifanye mawili, nitoe manyanyaso nyumbani kwa mtu wa nyumbani na nitoe sadaka. Kwa sababu mimi hapa nilikuwa nakumbuka kipindi kile kabla sijapotea nilikuwa na mahusiano na mwanamke. Yule mwanamke kipindi kabla mwezi mmoja kupotea, yule mwanamke aliniambiaje hajaingia katika siku zake za wanawake. Sawa. Ikapita mwezi mmoja, unaelekea mwezi wa pili, nikaenda kumwambia dada yangu, nikamwambia dada, mimi bwana wifi yako na moja, kwa sababu yule binti alikuwa dada, baadhi, unajua mapenzi, baadhi ya dada zangu akawa anafahamu kwa nina mahusiano naye na alikuwa anaenda mpaka kwa dada zangu. Nikamwambia basi dada, mimi wifi yako kuna 1 2 3. Akanambia ndo hivyo tu. Basi mdogo wangu tunafurahia unatuletea mjomba, unatuletea mwana wao, mtoto wangu mimi wanamuita shangazi, tunafurahia unatuletea mtoto.
Nikasema kwa tayari, maana kwa muda huo kwa yani kama siamini, kwa sababu si unajua nimesoma, kwa najua kabisa kwa mwanamke asipoziona siku zake ni hatari, yani manake inaweza kawa mimba hiyo au labda inaweza kawa kuna mvurugano, lakini asilimia nyingi waga na kuwaga ni mimba. Basi na kipindi sasa, kipindi naishi maisha ya huku nilikuwa naonyeshwa, yani unajua nilikuwa napewa uhuru wa kuona kuwa maisha ya mtaani yanaendaje, wale watu wa karibu wangu. Kuna muda nilikuwa naenda kabisa namuona mpenzi wangu yule anaishi hivi, anaishi hivi, yani anaishi maisha. Maana baada mimi kupotea na yeye kuwa na mtoto sasa, ikabidi hawezi tena kunivumilia mimi kwa sababu mimi nishapotea, sionekani, sina taarifa yoyote. Akawa na mahusiano na mtu mwingine, na mwanangu alikuwa anamlea, nashukuru alikuwa anamlea vizuri kwa mapendo na nini, na alikuwa na mwanaume wake mwingine alikuwa anaishi naye na anatoka naye kimapenzi, si unajua, yani kifupi alikuwa ndo mtu wake, ila hakumuoa. Nikaambiwa na yule pale damu yako ile tunahitaji. Nikasema damu yangu mnahitaji eh. Nikasema sasa ile damu yangu mnahitaji mbona haina nini? Akanambia shida wewe, shida yako bado unawaza tena duniani. Duniani una thamani. Wewe ushangae hata mwanamke ambaye alikuwa anakuambia na mwanamke alikuwa ananipenda mimi nikiueni nilikuwa nampenda. Wewe ushangae haupo sasa hivi ana mahusiano mengine. Kile alichokuwa anakupa yeye anampa mtu mwingine. Wewe ushangai kule una mapenzi tena. Nikaona ha. Lakini wakanambiaje, kwa sasa hivi hatutamhitaji mwanao, kwa sasa hivi tutahitaji ufanye manyanyaso kwa mzazi wako. Sawa? Ufanye manyanyaso kwa mzazi wako au aidha kwa mtu ambaye unampenda. Lakini sana sana alipointi mzazi wangu kwa sababu gani? Mimi katika maisha yangu babangu ndo yani alikuwa ananishika mkono na kunishawishi na yani ninapovunjika moyo yeye ndo anakuwa mtu wangu wa msaada wa karibu kuniambia sasa mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sawa. Kwa babangu nilikuwa nampenda sana, alikuwa ananipenda. Sawa. Yaani mapenzi ya dhati. Kwa hiyo nikaambiwa nimfanyie kitendo cha unyama baba yangu. Kasema hivyo tu. Hey. Basi sawa. Kambe pandisheni vyeo, manake nishakubaliana nao kwa wale wazazi kwanza tutawaleta, watatolewa kafara, yani watakuwa misukule yetu, na yule babangu nitamfanyia manyanyaso. Muda huo nasubiria sasa kumtoa sadaka mwanangu. Si unanielewa hapo? Ehe. Basi baada ya wale watu wakapandishwa vyeo, wale tuliohitajika wapandishwe vyeo, wakapandishwa vyeo. Wakawa na vyeo vyao pale. Sasa nikabidi nikawa naongea nao sasa wale marafiki zangu, nikasema sasa tunaenda kuwachukua wazazi wenu, tunawaleta katika sehemu yetu na watakuwa misukule. Sasa wale si washa, yani ukishakuwa kule maisha ya kule yani kama unavyojua unaishi duniani maisha ya raha, ndo unavyoona unavyoishi maisha ya kule. Kwa hiyo hata unavyotaabika, yani sisi, yani mimi ninavyohadisia hapa, si unaona akasema watu wanataabika, wanalima mashamba maekari mangapi mangapi kwa siku, afu juani nini. Lakini kule unaona wewe unaona ni kawaida, ni maisha ambayo unaishi kama unavyoishi kawaida tu kibinadamu. Basi bwana, nikaambiwa, nikachukua wale wazazi wale wa vijana tuwatoe kafara. Nikaambiwa wale vijana, bwana, tunatoa kafara wazazi wenu, tunaweka, yani sio kafara kwa ua, yani kule duniani wanaonekana wamekufa, huku wanakuja kufanya kazi za kwetu sisi. Sasa kwa sababu maisha kule tushazoea, kama nilivyosema kuwa maisha kule unavyoona unavyoishi huku ndio kama unavyoishi kule. Basi sawa. Ikafika nyakati ya kwenda kuwachukua wale wazazi wale wa nini wale vijana wenzangu ambao naomba wapandishwe vyeo. Nikaenda nikachukua, yani tukatoa katika mazingira ya kimazingira kule, akaonekana wamekufa, huku tukawa tunatumia. Sasa katika yale masharti nilopewa ya kwangu mimi mawili, inabidi moja nilifanye kwa wakati huu, moja nimeambiwa nisubirie muda wake ukifika nitalifanya, la mwanangu nitalifanya kwa wakati ujao, ila sasa hivi inabidi nikamtoe kafara baba, yani nisababishe mateso katika familia yangu, inabidi nimfanyie mtu ambaye nampenda, na mtu ambaye nampenda wao wenyewe walikuwa wanatambua kwa mimi baba yangu alikuwa ananipenda na ananipenda, na yeye baba yangu mwenyewe wamezika, lakini baba yangu hakuamini kama mimi nimekufa katika mazingira ya kufa, au labda yani anaamini kwa mimi bado nipo. Sawa.
Na mimi bado nipo. Yaweza kuwa nimewekwa msukule au yaweza kuwa nimeondoka katika mazingira, kwa sababu mimi mwenyewe nawe niko na mambo yangu, niko na mambo yangu special tu mwenyewe najua kabisa. Yaani nilikuwa naambiaga mimi baba siwezi kufa maskini, wala siwezi familia yangu nikaiacha kaishi maskini. Yaani kivyovyote lazima familia yangu itakuwa kitajiri. Na mimi kiukweli nilikuwa na moyo wa ujasiri wa kujituma, kujipambania na kila kitu. Basi baada ya kuwachukua wale wazazi wale vijana, kuwatoa kafara kule nyumbani kwao mamsiba, na sisi tulienda na nikawachukua wale, yani kwa advertise nikawachukua wale vijana nikaenda nao kwenye misiba yao, nao nikabadilisha sura, yani kwenye misiba ya mama zao, maana wale wenzangu niliwatoa wao, ni watoa mama zao tu, kwa sababu wale walikuwa wanapenda sana mama zao. Tukatoa mama zao, tukashiriki katika kuzika nini na kila kitu. Sasa wakati tupo msibani sasa, maana sisi tukawa tumejitenga, tupo peke yetu, kwa sababu sisi tulivyoenda pale tulienda kama watu ambao hatufahamiki na wale wanafamilia wala nini. Yani sisi watu tunajua tunavyojitengeneza ni watu yani labda ni watu ambao wa karibu ambao tulikuwa tunafahamiana wale wazazi, au labda tulikuwa yani unajua msibani mtu hawezi kuuliza umekuja kama ni kama harusini. Basi tukazika, tukaondoka, nikamwambia sasa tupitieni nyumbani kwetu. Kipindi tunatoka katika msiba kule, tukapita mazingira ya nyumbani, nikamwambia umeona pale? Simuona yule babangu yule. Yule pale inabidi naye nimfanyie kitu ambacho cha hatari. Wakaambia wanamfanyia kitu cha hatari. Nikamwambia msikujaji wala msikuuliza. Nikarudisha katika akili zao za uzamani, yani za ule za misukule kule. Yani akili za kuwaza kule. Tusiwaze, tusiwe na huruma wala tusi nini. Kweli tukarudi kule siku ya kwanza nakumbuka nilienda katika majukumu yangu mengine ya mambo yetu ya uchawi, tukafanya mambo yetu ya uchawi, tukafanya masadaka yetu haya, tunaharibia, yani kifupi kuharibia watu maisha yani. Sasa siku hiyo ndio ikabidi sasa iwe zamu ya kwenda kwa baba yangu. Kwa baba yangu kwenda kumfanyia kitendo cha mateso katika maisha yake. Basi ikafika siku sasa kwenda kumfanyia kile kitendo baba yangu, yani kumfanyia unyama. Na huo unyama ambao natakiwa nikamfanyia baba yangu ni unyama ambao utamtesa katika maisha yake. Yani na mpaka siku ambayo atakaingia kaburini, yani ndio tulikuwa tumepanga hivyo. Lakini ile nikafikiria nikasema da, kwa sababu mimi nashurutishwa na watu, lakini kile kitendo ambacho naenda kukifanya mimi mwenyewe katika nafsi yangu sikuridhika nacho. Yani nijikuta tu naingiwa na roho fulani ambayo unajua unavyoshurutishwa na watu. Unajua nashurutishwa nikamfanyia babangu ule unyama, lakini da nafsi yangu kana sita, sasa babangu naenda nini? Yani nilikuwa yani nikasema yani baada ya kuambiwa sasa nenda kumfanyia baba, kwa sababu baba alikuwa ananipenda na kunizingatia na yani kila kitu ambacho nilichokuwa nafanya katika maisha yangu babangu ndo alikuwa anani-inspire kusema mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikaona sasa mimi hapa nitaishi hivi. Yani naishi hivi. Kwa mfano ikatokea siku nikarudi katika dunia ya kawaida, babangu labda bado akawa anaendelea kuishi maisha yale ya mateso, inakuwaje? Nani anaenda kutabika? Mimi babangu nampenda namjali. Lakini kadri ninavyozidi kujiuliza naambiwa kwa sasa hivi sio muda wako kumpenda kwa sababu wewe haupo naye. Sawa. Mimi nafsi yangu inaniuma kwa sababu gani naenda kufanya kile kitendo, lakini yale wale wenzangu ambao wananishurutisha ni katika kile chama wanaambia wewe sasa hivi sio wakati huu, sio wakati wako wa fikiria hayo. Nikaona sawa, haina shida. Ikafika muda kwenda kufanya tukio. Nakumbuka siku hiyo nilipewa uhuru wa kwenda yani wa kuonekana mazingira ya nyumbani. Nilienda alfajiri, yani asubuhi. Kama kawaida nikaenda kutokea sehemu zangu za kazi zilizokuwa naenda kufanya. Siku naenda kutokea katika sehemu zangu za kazi naenda kufanya, marafiki zangu ambao nilikuwa nimeshibana nao, kuna mmoja mixer nilikuwa nalala naye kabisa. Siku nikiwa nyumbani nimefungiwa naenda kulala kwao. Yani siku kama nikiwa na mambo yangu, unajua si vijana. Naenda kulala kwao, yani kwenye chumba chake. Wanakuja ile sehemu ya kazi, yani wananiona kabisa yule zile nguo za mtu fulani, yani zile na miondoko yangu, utembeaji wangu, wanasema kabisa yule mbwa mtu fulani, wananiona. Hapo wakinifuata wanapotea, mimi napotea. Sasa siku wakaona sio kweli. Wakarudi nyumba, wakaenda nyumbani kwa babangu. Bwana mbona leo tumemuona kama mtu yani kama mwanao. Kavaa nguo kwanza mwanao, nguo fulani, nguo fulani. Na yani na utembeaji wake ule wa kudundika tumemuona hivyo hivyo. Babangu akasema mimi mwenyewe kiukweli napata tabu na naumiza sana kichwa.
Sasa sijui mwanangu alikuwa katika mazingira gani, kwa sababu nishahangaika kwa waganga, mashehe, mpaka wachungaji, maana walienda mpaka kwa wanaojiita manabii ameenda huko. Lakini wapi, sikuonekana mimi. Basi babangu siku hiyo kiukweli hakushinda kwa raha. Lakini kumbe siku ambayo anashinda ana raha, mimi ndo sasa ndo nishatumwa nikafanya kitendo cha ajabu kwake yeye. Sasa nikanawaza babangu neno naenda kumfanyia ili itakuwaje? Sasa ninavyowaza kwa nikienda kumfanyia itakuwaje? Wale yani wale ile familia yangu mpya kwa sasa ndo ninaniambia wewe sasa hivi sio muda kufikiria hayo. Sasa hivi ni tunaenda kufanya vitendo tu. Da, ikabidi mchana sasa ule nikawa nimeenda mpaka pale nyumbani, lakini hamna ananiona. Yaani nimeenda mpaka pale nyumbani, babangu anavokaa anafikiria, anaongea mwenyewe, da, hivi mwanangu itakuwaje? Mwanangu kimemkuta nini? Nishamwekea mazishi kusema kwa amekufa, lakini kumbe mwanangu yupo hai. Au mwanangu yaweza kuwa yupo hai, yaweza kuwa yupo katika maisha misukule. Basi Mwenyezi Mungu angemchukua tu moja kwa moja mwanangu, asiwe ananitokea tokea hivi na kila kitu. Da, mimi nawaambia baba, mwanao mimi nipo, ila nipo katika maisha mengine, na hivi hapa nilipo nimekuja katika mazingira ya kukufanyia jambo ambalo wewe utakuwa unaishi kwa kuteseka, yani familia yangu itakuwa naishi kwa manyanyaso, kwa mateso yani. Lakini ninavyoongea babangu akawa hanisikii wala nini. Si unajua tena mimi naenda pale kimiujiza. Kweli babangu kashinda siku hiyo, alikuwa kwanza anajisikia yani kwanza mwenyewe anamwambia mama, unajua leo najisikia mwili wangu kama upo sawa, yani viungo vimechoka choka. Mama akamwambia, au maradhi yako hayo. Maana baba alikuwa na maradhi ya moyo. Akasema au maradhi yako hayo. Akaamini yaweza kuwa maradhi, afu na hivi leo nimepewa taarifa kwa wamemuona kijana wetu huko. Mama akasema umeambiwa wamemuona kijana wako? Wamemuona. Akasema hamna mme wangu, ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yashapita na tushafanya msiba. Ikatokea akaja, tutasema alhamdulillah, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini asipotokea ndio hivyo, tuamini tu amepotea au amekufa katika mazingira yake. Kama Mwenyezi Mungu alituandikia kwa kijana wetu tutaishi naye kwa muda huu, ndio hivyo tumeishi naye Mwenyezi Mungu, tufanye tu kama amekufa. Mama akawa anampa moyo baba kusema kwa mimi nimekufa, lakini mimi wanavyoongea wanavyo nini, mimi nipo nao pale pale, ila wao hawanioni. Sawa, hawanioni. Imefika jioni, muda wa kulala, mimi kama kawaida zangu kuna sehemu nimekaa ambao wao wananiona. Siku hiyo baba ndo alikuwa mwisho kufunga mlango, sababu tulikuwa na nyumba mbili, baba analala nyumba ndogo, familia kama familia analala nyumba kubwa. Siku hiyo sasa mzee anafunga mlango, anaona kabisa, yule mbona kama mwanangu yule, yaani ananiona. Afu nikafanya kama kumpungia mkono hivi, kumpa salamu ya ishara kuwa nampungia, mimi naondoka. Ananiona, akajaribu kuniita jina langu. Anaponiita jina langu mimi naondoka. Baba akaingia ndani, akamhadisia tena mama. Mimi muda huo nikatokea tena ndani mule. Na asikia mhadisia, mimi ni nje nimemuona kabisa mtoto wangu, nje nimemuona kabisa mtoto wangu. Yaani sura yake, yani kwa mbali naona kama sura yake, na ameniaga na vile ninavyoondokaga akiniagaga. Kwa sababu waga mimi nikiondokaga kama baba yangu kama nikikutana naye kama nimwage, kuna ishara zetu tunaaganaga. Kwa nikamfanyia kama zile ishara, kwa baba akaona, da, mwanangu mimi yupo. Mwanangu yupo, lakini yupo katika mazingira tofauti, kwa sababu yani ingekuwa yupo kibinadamu angeshanifikia hapa, lakini yupo katika mazingira tofauti. Nikamwambia baba yani mimi sasa nasema baba, kwa unachokisema ni kweli, na leo nimekuja kwa dhamira tofauti, lakini nafsi yangu inaniuma sana kwa hichi kitendo ninachokuja kukufanyia baba yangu. Kweli bwana. Okay. Mama yangu akampoza poza pale baba yangu, bwana tumwachie tu Mwenyezi Mungu, kama nilivyokuambia mchana kwa tumwachie Mwenyezi Mungu, yote ni mipango ya Mungu, kama imetupangia kuishi hivi tutaishi hivi, lakini kama hajatupangia sawa, yote kheri, tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Nikasema mama yangu ajitahidi sana kumsihi baba yangu, lakini baba yangu mwenzako hujua mapendo gani kwangu mimi na jinsi gani tunavyopendana baba yangu. Baba yangu nilikuwa nampenda sana na baba yangu alikuwa ananipenda sana sana. Yaani unajua upendo. Unajua nilikuwa na baba yangu nilikuwa nampenda kushinda, yani umeona mahusiano ya mapenzi haya yalikuwa ingi ndani ya mahusiano, yani ya upendo wa baba yangu na mimi.
Babangu nilikuwa, kwa sababu nilikuwa mimi hapa nilikuwa naishi naamini kwa pasipo mama pasipo baba hakuna mimi. Sawa? Na pasipo baba hakuna mimi. Kwa sababu wengi wanasema nani kama mama, nani kama mama, lakini mimi naamini nani kama mama na baba. Kwa sababu mama alikuwa hizo katika pilika anazozipitia, ila babangu alikuwa ndo anasababisha nyumbani tunakula, anafanya hivi, anafanya nakuwa, ananifundisha maisha, mwanangu ishi hivi, ishi hivi. Kila anachokifanya kilichokuwa kizuri, ananisifia, kilichokuwa kibaya ananiambia mwanangu hichi sio kizuri, achana nacho. Na nikikiacha kweli naona kuna faida fulani nakipata katika maisha yangu. Kwa hiyo babangu alikuwa ni mtu ambaye ananipa busara na kila kitu na kunipenda kwa dhati na kunithamini. Kwa hiyo sikuwahi kumthamini mtu yoyote. Yani hata mwanamke namwambia nampenda, ajifanya nampenda nini nitampa hela, lakini afikii upendo wa babangu. Basi siku hiyo babangu amelala usiku na mama, mimi nikaingia ndani katika mazingira yangu, sasa ndo naenda kumfanyia vile vitendo. Nilichokifanya mimi kwanza, nikasema huyu babangu, yani kutokana na upendo niliokuwa naye, kwa kitu ambacho nilichokuwa nataka kukifanya, nilichokuwa yani ilikuwa ni mateso makubwa nimpe, lakini nikaona nimpe mateso ya saizi ya kati. Lakini mateso ya saizi ya kati, sio mateso ya saizi ya kati kama unavyochukulia mateso mateso. Hii. Nilimchanja katika mguu, sehemu ya baina ya goti, yani baina ya goti na yani kwenye futi hapa, nikamchanja chale mbili, na kwenye mguu hapa kwenye joint yake ya chini kwenye kifundo cha mguu nikamchanja tena chale mbili. Nilivyokuwa namchanja kuna dawa nika nimempaka, zile dawa ambazo zinaenda kusababisha ile sehemu kadri anavyokuwa anajikuna ndio inazidi kuharibika. Sawa, yani maana yake panakuwa kama panaoza. Yani na panapooza kwenye ni sehemu ile ile ya mguu ambayo atazokuwa anajikuna. Kwa hiyo nilimchanja sehemu mbili, kwenye futi na kwenye kifundo cha mguu chini hapa kwenye, yani karibu na kisigino kwa juu hapa kwenye joint. Nikamchanja. Kipindi namchanja na mpaka dawa akawa ameamka. Akasikia, mbona nawashwa? Anamwambia, mbona leo nawashwa sana hapa hizi sehemu. Maana uliowashwa ulikuwa ni mkali sana wale, maana ilibidi aamke. Akaamka, akamwambia, unawashwa nini shida? Kwa sababu miaka ya nyuma alipataga ajali, akasema au itakuwa labda mambo tu ya maajali. Sasa mbona kuna, akamwambia sama, mbona unaniwasha na huku chini pia? Kuna washa kote kote. Sasa baba akawa anajikuna mikono yote miwili. Mkono mmoja anakuna kwenye goti, mkono mmoja anakuna chini. Sasa kadri anapojikuna kwenye goti, aona mkono mmoja utoshelezi, anamwambia mama nikune chini hapo, mimi najikuna juu. Sawa. Ilikuwa usiku. Kwa hiyo usiku wote walikuwa wanakesha kukunana. Mpaka mama wanakunana ni usiku kucha. Wanakunana. Baba anakuna katika goti, mama anakuna katika kifundo cha mguu. Kadri anavyozidi kukuna anajiona kama vile vinatoka vijipelepele vinatokea katika ule mguu. Mama anamwambia mbona kuna kama vinatoka vipele? Baba anasema na mimi kunaona vinatoka vipele, kulikoni, shida nini? Mimi sasa baada ya kuona vile, kwa sababu nilikuwa na mapendo, yani nilikuwa napenda, yani nilikuwa nampenda babangu, nikasema mimi tukio sitaki kulishuhudia, sitaki kuliona babangu anavyotaabika. Ikabidi nikawaaga, nikamwambia baba na mama mimi naondoka zangu. Basi pale nikajaribu muda ninavyoongea na baba na mama mle ndani, ninavyojaribu kuambia nini, walikuwa hawanisikii kwa sababu mimi si nipo kimiujiza. Wala mimi vitendo vyote ninavyovifanya pale naenda nyumbani, labda baba ile muda ule baba anaongea kuhusu mama, anamwambia mimi nimemuona kama mwanangu, yani vyote mimi nipo nao na hawanioni, hawanisikii. Kwa hiyo mimi pale baada ya ile huruma yangu kusema baba mimi naondoka, mama mimi naondoka, nitakuja kuwatembelea. Kwa imani yangu nikaamini yani kuwa baba yangu anaweza akataka, yani hata japo wanaweza labda ile kule nilipokuwepo katika ile falme watanipata chance babangu asikie tu labda ninavyomuaga, lakini ilishindikana babangu hakupata kusikia sauti yangu wala kupata kuniona. Sawa? Yaani hakunisikia wala kupata kuniona. Yaani yote naongea nao mimi naona kabisa naongea nao kabisa, yani naongea nao lakini hakupata kuniona wala kunisikia. Kweli nikawaacha na mama anamkuna baba kwenye chini kwenye nini? Kwenye kifundo cha karibu na kisigino hichi, baba anajikuna kwenye goti, na muda huo nimewacha wanaanza kutoka vipele. Kwa maana yake jambo langu linaenda sasa ipasavyo. Nawasha chombo yangu narudi zangu Makao makuu. Nafika kule makao makuu naambiwa umefanya jambo, yani kadri na kila kitu ninachokifanya ambacho kinawapendezea wao, nikirudi kule nakuta nimeandaliwa sherehe. Na mimi sherehe yangu mimi nilikuwa napenda sana kula ubongo na mioyo ya watoto, ubongo, yani vile unajua vitu vile, yani vitu vilaini laini, wenyewe tunaamini vitu vilaini laini vina, yani vidogo vidogo viteke ambavyo havijakomaa vinakuwa na vitu fulani vya ambavyo vinatuongezea nguvu. Basi nimetoka nimeenda katika sehemu, nimerudi katika kasti langu kule, nafanya majambo yangu mengine. Sasa hali ya kule ya babangu ile hali ya kujiwasha, kuna muda sasa ilikuwa yani muda anajiwasha, muda anapata nafuu, maana ule siku kucha alikesha kujiwasha. Asubuhi yake akawa ametoka vipele, dada zangu akaangalia, imekuwaje tena baba nini na nini na nini? Vipele tu, basi vipele. Wakaenda duka la dawa, wakaenda wakachukua madawa yao, akaeleza na vipele nini, au itakuwa nini, tunajua tena wanatafakari jinsi gani ya kunini. Wakampaka paka dawa zile dawa. Sasa walivyompaka zile dawa, wamekaa jioni sasa baba akasikia tena kuwashwa, akawa anajikuna sasa, anajikuna kisirisiri akutaka ajulishe tena kwa aambie kwa bado anaendelea hata kujiwasha. Lakini sasa ule mwasho anaosikia sasa inabidi lazima aseme kwa mimi bwana anazidi kuwashwa. Unazidi kuwashwa. Wakampaka tena dawa. Ile dawa mpaka anakwambia ni kama mmezidisha sasa hivi yani. Bora hata mara kwanza nini ilitulia, lakini sasa hivi naona mpaka sasa hivi ndio mmezidisha. Basi baba akajikuna, mapele yanazidi kuongezeka. Sasa vile vipele hivyo kwa vinazidi kuongezeka, so unajua vipele ukivipasua vinatoka maji na ukijikuna lazima unini uvipasue. Vilivyokuwa vinatoka maji vile vipele, yani matonye ya maji yanavyoanguka katika ule mguu, maana alikuwa anashuka chini. Ule mguu vinatokana vipele vingine kwa yani ukawa anajikuna sehemu kubwa. Maana nilikuwa nimemchanja sehemu ndogo, akanajikuna sehemu ndogo, akajikuna sehemu kubwa.